Familia ya Ibrahimu ambaye alikuwa anaitwa Isa na mke wake alikuwa anaitwa Fatuma, sasa ni Glory. Alinipigia simu mume wake huyo Isa akanipigia simu, ambaye sasa ni Ibrahimu. Alinipigia simu akasema, mchungaji, bwana kuna shida. Kama shida ni nini? Anasema mke wangu anaumwa na hali mbaya, amelazwa hospitali ya wazazi pale Magugu. Lakini hata hivyo pale wamesema kwamba haiwezekani apelekwe mkoani, apelekwe hospitali ya serikali. Nikamwambia basi nimwombee. Kwa hiyo nikamwombea kwa simu. Baada ya kumwombea wameendelea pale, baadaye wakamleta hospitali ya wilaya. Walivyomleta hospitali ya wilaya akatibiwa pale. Akiwa pale hali ikawa mbaya. Basi walivyonipigia nikamwambia mleteni kanisani. Wakamtoa pale hospitali wakamleta hapa kanisani, wakati huo hawezi kutembea. Mleta pale wakawa wanamshika kwa pembeni, wanamsupport, wanampa escort. Basi nilivyofika hapo wakawa wamemuingiza pale ndani, baadaye wakanisubiri wakatoka tena nje. Nilivyofika wakamleta pale madhabahuni. Kukawa na ibada ni siku ya Jumatano. Ukiwa na hiyo ibada, kwenye hiyo ibada tukamwombea. Kumbe alikuwa na mapepo mengi wala sio ugonjwa. Kwa hiyo tulivyomwombea mapepo yale yakatoka, akasimama kwa miguu yake akatembea mpaka barabarani kwenda kukinga bajaji pale. Wakapata bajaji pale wakarudi kwao. Ndio mwanzo wa kuja kwao hapa na uponyaji wake ndivyo ulivyoanza. Lakini alikuwa na changamoto nyingi. Pamoja na hayo alikuwa na changamoto mengi tu. Na mara wananipigia simu, ameugua tena, hali ni mbaya. Mara wanasema yuko hospitali. Mimi kazi yangu ilikuwa moja, kuwatia moyo na kumwombea. Kila wanaponipigia simu nawatia moyo na namwombea. Kila wanaponipigia simu nawatia moyo na waombea. Na wakaendelea hivyo, akawa mimba ikaendelea kukua, ikaendelea kukua. Mimi naendelea kuwaombea. Mara wamepata changamoto, wamekimbizwa hospitali, wakiwa pale hospitali mara wanasema kwamba ana malaria kwenye mji wa mimba. Watoto wamezungukwa na malaria, sijui na UTI. Nikamwambia hilo ni pepo tu, acheni tu, msiogope. Na waombea, wanarudi nyumbani wamepona. Wameendelea hivyo muda mrefu, nimeombea. Na baadaye wakanipigia simu kwamba hali imekuwa mbaya, wameenda hospitali na kazi inayotakiwa kufanyika ni watoto wale watoke, umbe vile vitoke ili mama awe mzima. Wakadungwa sindano, mama akadungwa sindano 21 ili kutoa vile viumbe. Wakanipigia simu hivyo. Nikasema hapana, wala msihangaike, nendeni nyumbani, mrudi nyumbani. Nikamwombea yule mama. Baada ya kumwombea, baadaye wakanipigia simu, hali imebadilika angalau sasa kuna nafuu fulani. Nikaendelea kumwombea, nikaendelea kumwombea. Baadaye wakaniambia amepona. Kwa hiyo kwenye simu tunaendelea kuwasiliana, naendelea kuombea, akapona. Pona mpaka pale watoto wakawa wazima na nini, wakawa wakubwa. Mimba ikaendelea kukua mpaka mimba wakati wa kujifungua wakaenda kulazwa. Kulazwa wakaambiwa damu ni kidogo. Nikamwombea, karudi nyumbani. Siku nyingine wamepigia simu, wamerudi tena, damu iko sawa ila hana nguvu. Uzito ni mdogo. Kamwombea tena, wakarudi nyumbani, wakakaa, karudi hospitali, uzito ni mkubwa, damu ya kutosha.
Sawa.
Mpaka baadaye sasa ikafika mahali huyu mama tukawa tunaendelea kumwombea. Kila wakipiga tunaendelea kumwombea mpaka mtoto alipojifungua. Siku ameenda kujifungua, sijui nini kimetokea, nimesahau kidogo. Ile operation haijafanikiwa, akarudi tena nyumbani. Nikamwombea tena siku nyingine akaenda kufanyia operation, watoto kapatikana. Kwa hiyo ndivyo walivyofika. Lakini tulidumu kwenye maombi kwa ajili ya mama. Maana alikuwa na changamoto nyingi sana, alihangaika sana, aliteseka sana. Lakini Mungu akamsaidia, sasa hivi ana mapacha. Mimi leo nimefurahi sana, wamekuja kanisani, nimewapakata wale mapacha, nimewashika mikononi mwangu na kuwaombea mbele za Mungu. Nimefurahi sana kwa mambo ambayo Yesu anatenda.
Okay, kuna mtazamaji na msikilizaji yupo anasikiliza sasa hivi na ana changamoto kama hii, lakini pia labda ana changamoto nyingine. Unamwaminishaje kupitia uponyaji wa familia hii?
Okay. Mimi niseme tu, kanisa la TAGPRC ni kanisa ambalo miujiza ni mingi sana iliyofanyika. Kuna changamoto kama hii Ya Sabina. Alikuwa amefiwa na watoto, mimba zingine zitoka, zingine watoto walikufa mpaka 11. Lakini baada ya kuja hapa leo hii ana mtoto wake amepona. Sasa hawa nao wamekuja leo, kila mtu anawaona. Lakini changamoto walizokuwa nazo zilikuwa kubwa na ngumu nzito, lakini Mungu amewaponya. Kama Mungu amefanya hivyo kwa hawa, basi yeyote mwenye changamoto, TAGPRC ni mahali sahihi. Wakifika wanaweza kufunguliwa. Na sio kwamba hao watu wanaokuja huko hawaombewi. Wengi tu wameombewa. Lakini wanapofika hapa wanakutana na Mungu na neema ya Mungu kwa wakati huu juu ya kanisa la TAGPRC. Na tumeamua kumtafuta Bwana kwa ajili ya matatizo haya ambayo huwa yanajitokeza. Kwa hiyo mimi niseme wenye shida za aina hii na zingine zote waje TAGPRC, watakutana na Yesu.
Okay, kuna mtu ambaye hayuko Babati, yuko mikoa mingine, yupo nje ya nchi na kufuatilia kwenye mitandao na anasumbuliwa na matatizo mbalimbali. Unamwambia nini?
Pipeline prayer inapita.
Inapita.
Yaani sisi tuko hapa Babati, pipeline prayer inafika popote, hata kama yuko Dar es Salaam, yuko Mwanza, pipeline prayer inamaliza kazi zote. Maana na hata ni imani tu.
Aweke imani.
Maana hata hawa sio mara zote nimewawekea mikono. Ni mara moja tu wamekuja hapa nikawaombea na nafikiri. Baada ya pale ni pipeline prayer ilikuwa inafanya kazi zote hizi. Mambo yanajipa ndani ya pipeline prayer. Kwa hiyo yuko Mbeya, yuko Dar es Salaam, maombi namfikia.
Okay, asante sana mchungaji.
Yeah. Asante sana.